Bwana mkubwa, karibuni sana bwana.
Asante sana.
Karibuni sana. Kila kitu kipo sawa na kila jambo liko vizuri, hakuna kitu kinachosumbua wala nini. Unajua hivi vitu kama ukishakuwa umeingia katika, umekwenda vizuri mistari nini, umeandika umesainisho na kila kitu, basi utamu unaendelea tu. Hii ndio usaidi wetu. Ndio kitu kama hicho bwana. Karibu bwana mdogo. Usio eh? Bwana, jambo kweli limepita. Na kama limepita bwana mkubwa, basi ujue hapa ndo nyumbani, ushakuwa nyumbani tena.
Sawa sawa.
Yaani wewe usione kama umekuja leo basi ukaona anda nimemaliza, hakuna. Najua wewe ndugu yangu bwana, utazunguruka huko, utakuja hapa hapa.
Kwa nini umesema kuwa nitafika sana hapa?
Hapa ofisini kwako bwana mkubwa. Hapa ni ofisini kwenu. Ina maana kitu kikubwa zaidi la usiku la mchana lazima uje ofisini.
Ndugu yangu, karibu sana, hapa ni nyumbani. Mimi wapangaji wote ambao walikuwa wanapanga pale lazima tuje kuandikishana hapa.
Lazima ufike hapa kwangu.
Lakini wewe ulipata bahati ya kutokuja kuandikishana hapa kwa sababu nilikuamini, afu nilikuona kijana ambaye ni mstaarabu. Ndio maana tumefikia mpaka leo kuuziana nyumba.
Mimi nakushukuru sana.
Asante, na mimi nasema asante.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, mimi nashukuru. Kwanza umetukaribisha vizuri, lakini pia kitu kingine ambacho nakishukuru zaidi kukutana na ndugu mpya ambaye nimeamua kumuuzia nyumba yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hutoniona sana hapa.
Ndio nasemaje wewe wala usio na wasiwasi. Umeelewa bwana? Tatizo la huyu kwake mzigo, mwachie mwenyewe. Lakini kwa sababu hapa ofisi atakuja tu kuona ili zito nini kawaida. Unaona bwana? Ila kwako ushajivua, wewe umeuza. Kwa hiyo una shida yote hakuna. Kama ingekuwa haoni kweli, lakini unaona mwenyewe bwana na macho yako mawili. Wala shida hakuna bwana mkubwa bwana.
Sasa hapa kilichobakia ndugu yangu ni jambo moja. Nikakupe baadhi ya maelekezo ya pale nyumbani.
Sasa tukuache uendelee na majukumu mengine na uwahudumie wananchi wengine.
Nasemaje, majukumu ya kwangu ndo nimepewa na wananchi. Najua hapa utarudi. Ili tujalimaliza hili. Na mengine tumeacha, lakini hapa utarudi na wewe usiogope kurudi. Upo kwa mheshimiwa.
Sawa.
Au unasemaje baba? Mnaona hapo?
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Mmepeana mikono sasa. Sawa sawa. Haina shida, ruksa.
Sawa mheshimiwa.
Ndiyo, wacha.
Sisi tukuache.
Asante.
Ndiyo mheshimiwa. Wala hakuna tatizo lolote.
Asante sana.
Baba mwenye nyumba huyo bwana. Eye.
Bwana Mkweche, nisamehe sana kwa kusimamisha hapa.
Ya. Baridi tu ile, velewele.
Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe ambalo umelikosea. Umemkosea sana mke wangu. Umemtongoza mke wangu. Kumtongoza hapo hujakosea, kwa sababu yule ni mwanamke,
Ya.
na kila anapokutana na mwanaume basi mwanaume huvutiwa.
Velewele yani. Ile ile.
Lakini kitu ambacho umeniuzi mimi na umemuuzi mke wangu pale alipokuambia kwamba yeye ni mke wa mtu na bado kaendelea kumtongoza, hapo umekosea sana Bwana Mkweche. Sasa ninachokuomba, hebu nenda ukamuombe msamaha mke wangu.
Ashi yenyewe video. Yaani mwanangu wewe unanichukuliaje mwanangu? Yaani mimi nikamwombe mtoto wa kike nini msamaha? Yaani unanichukuliaje mwanangu? Oya, mimi nikajua umenisimamisha hapa mwanangu, alafu ile uniambie vitu vya maana, kumbe unaleta dharau mwanangu. Oya, mimi mdavako kitambo mwanangu, au sio bwana? Tena ungekuwa ushachafuka damu unajua mwanangu. Hiki kichwa kishabutuka. Sisi Mwananyamala kitambo, Kariakoo, Kinondoni, tushakaba ile chemba kirevu pa pa pa. Wamekubali kiaina, wamekubali kiaina. Dar es Salaam stand up, puchwa mimi Chidi Benzi. Oya, angalia ichafu, mimi Shumi Leta, mimi Insuka, mimi Aladini.
Basi samahani sana.
Babu, oya, kaa mbali mwanangu, sisi mamoshi kichwani. Mimi Insuka, mimi Shumi Leta, jini Kabula. Oya mwanangu, kaaga mbali na hizi namba babu.
Mke wako wewe mwanangu.
Ah, basi samahani sana. Nisamehe.
Babu, mimi Sensia Loklokan. Utakuja siku nyingine kuchezea vitasa mwanangu, vichwa vishabu tuka. Watu tunakula mbu tunatapika malaria, wewe unaweza babu.
Wakina nani yao? 32 kikosi. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 kikosi.
Alafu Pengo mwanangu sana wewe.
G G G Genius.
Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu. Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu.
Oya mwanangu we, nisikilize mwanangu, tusifuatiliane. Umeelewa? Kwa hiyo umekaa umenilia mimi denge. Oya mwanangu, nitakuja kukupasua kweli, mimi nakwambia ujue. Achana na mimi mwanangu. Mimi naonaga nyinyi kama hivyo mikanzu nini, kakujua una heshima zako, kumbe una akili. Na ndevu zako hizo kama uchafu wa vocha. Pua kama mkunjo wa ugoro.
Oya, 3-2 ndo kikosi. Oya, yempa yempa dumpa kadakuba.
Mimi bwana naomba niishie hapa. Kwanza niseme nashukuru sana. Lakini kitu kingine ambacho kimenifanya nirudi hapa, japokuwa tumeshauziana huko tumemalizana, ni kukupa utaratibu wa hii nyumba. Bwana, hii nyumba kama nilivyokuambia ni ya familia. Sawa? Kuna matatizo yalitokea. Kwa hiyo tulichinja mbuzi kwa ajili ya kafara, tukamzika kwenye hii nyumba. Lakini mguu wake ule pale.
Okay.
Kitu ambacho natakiwa nikusisitize, ule mguu sio wa kutoka pale. Kwa sababu tambiko tulilolifanya linagharimu mwaka mmoja. Mpaka sasa hivi imebaki miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza kuvumilia baada ya miezi mitatu, hata ukitoa haina shida. Sawa? Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho natakiwa uwe nacho makini sana. Huruhusiwi kunywa pombe kwenye hii nyumba. Pombe unakunywa, lakini sio ndani ya hii nyumba. Na kama unavyojua nyewe vijana, masuala ya skanka. Sio kasema siruhusiwi pombe, labda skanka nipige, hairuhusiwi kwenye hii nyumba. Nadhani tumeelewana.
Mi niseme kitu kimoja. Nimekuelewa ndugu yangu na nitazingatia vyote ulivyosema. Umezungumza vitu viwili vikuu muhimu sana. Umesema kwamba ule mguu pale usitoke kwa sababu ya tambiko, lakini pia ndani haitakiwi kunyweka pombe. Hivyo ni muhimu sana, kwa sababu bila kujua ningeutoa ule mguu, lakini pia bila kujua pia ningekunywa pombe. Ukagusia masuala ya maskanka sijui manini, au mambo ya miadarati, mimi sio mtumiaji. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo. Lakini pia ukizingatia sisi pia ni watu wa protocol, kwa hiyo tunaheshimu. Umesema miezi mitatu. Kwa baada ya miezi mitatu naweza nikafanya usafi nikatoa pale, lakini pia nikatulia nyumbani kunywa bia, japokuwa sio mpenzi sana wa kunywea nyumbani.
Kiufupi niseme nimekuelewa. Mimi nikushukuru, lakini pia usisite kuja hapa, bado nyumbani kwako bwana. Una tatizo, changamoto, unaweza ukafika nyumbani. Usiponiona mimi utamkuta mama mwenye nyumba sasa.
Bwana, kwanza nimependa, nimekuja mazingira nimekuta ni masafi. Inaonekana aliyekuwa na kama la kwanza alikuwa azingatii hivi vitu. Na ndio maana nyumba ikawa inakuwa inaonekana mbovu, mbaya.
Yes.
Ulifanya usafi mwenyewe imekuvutia mpaka ukasema ngoja ninunue.
Nimemwita mtu hapa kidogo ananisaidia kufanya usafi.
Ya. Sasa ndugu yangu, mimi bwana usinicheleweshe nisikucheleweshe. Yaani hapa kwanza kuna kakifungu kidogo nikakate. Kuna shula mbinuko kule alikuwa ananisumbua. Acha nikapige ulaji kidogo.
Au sio?
Ya.
Basi sawa ndugu yangu, nikutakie kila la heri bwana.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Hatimaye nimeutua huu mzigo. Kwa mara ya kwanza nimeingia humu ndani sijakutana na mauzauza. Hakika Mungu ni mkubwa. Kwa sasa nipo huru.
Mimi nadhani jambo jema ni kumuomba msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha.
Ah, wewe.
Nenda kamuombe msamaha mke wangu. Nenda kamuombe msamaha mke wangu.
Bwana
Nenda kamuombe msamaha mke wangu.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
kwa sasa tutapumua kulipa kodi, maana hakuna jambo gumu kama kulipa kodi. Umeamua maamuzi ya kiume sana mume wangu.
Shukrani sana mke wangu. Nafurahi kusikia hivyo na nafarijika kuona uko na mimi kwenye uamuzi huu. Na wewe sasa umekuwa mama mwenye nyumba. Kilichobaki sasa ni kujipanga kulipa pesa tuliyokopa kwa ajili ya manunuzi ya nyumba.
Nikuahidi tu mume wangu, siwezi kukuacha mwenyewe, tutapambana wote.
Nashukuru sana mke wangu na nafurahi kusikia hivyo. Lakini pia tangu tuhamie humu hatujaizindua nyumba kisawasawa. Inabidi leo iwe siku yetu leo, sebuleni, kwenye corridor, jikoni.
Mume wangu, mimi nimechoka.
Okay, sawa.
Niache nikapumzike bwana, nimechoka.
Rudi wenyewe.
He, wewe tena?
Habari za hapo?
Salama.
Wazima wote lakini.
Sisi wazima.
Samahani lakini shemeji, samahani sana. Nilikuwa mwenzako na angalau na mazungumzo kidogo tu kwa uchache. Samahani lakini. Naam.
Na uongee shida yako upesi.
Asante. Mimi shemeji, kwa mara nyingine kusema za ukweli, nitangulize samahani. Samahani sana kwa sababu mimi nimekukosea wewe sehemu kubwa sana shemeji yangu, kusema ukweli. Na mkubwa siku zote shemeji anapokosea anasema mkubwa ukivuliwa nguo uchutama, na mimi kwako nimechutama shemeji, kusema za ukweli. Swala hili ni zito, nitamani nimshirikishe, nimpigie simu angalau mama nimshirikishe, lakini kwa kuwa nimekosea mimi mwenyewe nikaona nije niombe samahani mimi mwenyewe. Kiukweli nimekukashifu kwenye sehemu kubwa sana. Yaani naumia kusema ukweli kama mwanaume, lakini mimi naumia kusema ukweli. Nimekukosea sana. Isitoshe wewe ni mama. Kwa hiyo ni kama mama yangu tu, wanawake wote ni mama zetu. Nimekukosea sana. Ndio maana nimekuja hapa mimi niombe radhi. Kwa hiyo naomba sana sana unisamehe shemeji yangu. Si umenielewa? Hey, oh.
Ah, Bwana Mkweche. Salamu alaikum.
Bwana. Wa alaikum salam. Shikamoo.
Marhaba. Mke wangu. Kumbe una mgeni nje na umuingizi ndani.
Mume wangu amekuja sasa hivi. Kwa sababu ulikuwa umelala, nikaona nisikusumbue. Amesema na mazungumzo na mimi.
Basi sawa, mimi nataka niende msikitini nikafanya ibada. Bwana Mkweche,
Mme wangu. Eti mme wangu, samahani bwana mkubwa.
mimi natoka bwana.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante.
Shemeji. Mkweche. Shemeji.
Subhanallah. Tusameane, tusameane shemeji.
Kwani kuna shida?
Hamna shida, nilikuwa tunamwangalia mume wako, unajua anatubadilisha hata sisi vijana hapa mtaani tunamwangalia.
Sawa. Sasa shemeji, nimekusikiliza vizuri. Yote uliyoyaongea kama binadamu yameniingia ndani ya nafsi yangu.
Ndio.
Kiukweli wewe ni binadamu na wewe si mkamilifu.
Kabisa.
Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Ni kweli.
Hivyo basi mimi kutoka ndani ya nafsi yangu nimeamua kukusamehe.
Shemeji bwana, mimi nipige magoti kwa heshima. Hapana, hujaona we bwana.
Ana
Kwa hili mimi naomba tu nipige magoti. Wewe hujajua tu kwenye macho ya nyama wewe huwezi kujua, lakini nimepiga magoti mimi mwenyewe tu kwa hiari yangu.
wakupigiwa magoti ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Mwenyezi Mungu anastahili kupigiwa magoti, lakini kuna watu wengine wapo wa kupigiwa magoti na wewe anastahili huyo. Asante sana bwana. Mimi nichukue tu nafasi hii kukushukuru shemeji yangu. Kama kweli msamaha umetoka moyoni, mimi nasema utakuwa umeniepusha mengi tu. Nashukuru.
Usijali shemeji, na pia nakukaribisha, usisite kuja hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Yaani yote yaliyotokea uyasahau. Usijali, haya yameisha.
Asante sana shemeji yangu.
Sawa sawa shemeji, karibu sana, hapa ni nyumbani kwako.
Barikiwe sana. Asante sana. Asante. Asante. Kwa mara nyingine asante.
Kwa yale niliyoyaona, asante. Mungu atakulipa duniani na hata hela. Alielekea huku bwana. Ah, tutaonana shemeji.
Haya shemeji.